Watu wote wanaotokea huko tutakutana, tutawapokea Magufuli stendi kwa maana ya Mbezi, alafu tutaondoka pamoja pale kwa maandamano kutoka stendi ya Magufuli mpaka Benjamin Mkapa. Huo utakuwa ni mkesha wa Simba Day. Sio, itakuwa ni hatari hiyo.
Tayari kabisa.
Kwa hiyo hayo ndiyo maandalizi yetu, na kadri siku zinavyozidi kwenda tutakuwa tunawapa dodoso moja baada ya jingine kuhusiana na kuelekea katika kilele cha wiki ya Simba. Lakini kumekuwa na tabia ya kufanya media tour, kutembelea vyombo vya habari kwa ajili ya kuzungumza masuala mengi mengi yanayohusiana na Simba Day na Simba kwa ujumla. Kwa hiyo wale wote ambao wangependa tuwatembelee katika media yao, bila kujalisha wewe ni mkubwa ndo unajitafuta, wewe ni mdogo, wewe tualike, alafu sisi tutakuja hapo Simba kuja kuzungumza nawe pamoja na kuzungumza na wasikilizaji wako kuelekea siku hii ya Simba. Tumeamua kufanya kazi usiku na mchana, kuzunguka maeneo mbalimbali, kuzunguka vyombo vyote vya habari. Lengo ni moja tu, kwanza kuwathamini ninyi waandishi ambao mnafanya kazi kubwa, lakini kuwathamini wasikilizaji wenu kwa kile ambacho wanakisikiliza kutoka kwenu. Kwa hiyo yote yule ambaye anahitaji, ila wako wengi taweza.
Tutaweza. Tutaweza.
Taweza za telefoni eh?
Wengine tutafanya interview.
Lakini taweza. Kwa hiyo yote ambaye anahitaji tumtembelee kwenye kituo chake Simba, tuko tayari kuja kufanya hiyo media tour kwa lengo la kutengeneza hamasa zaidi kuelekea kwenye kilele cha siku ya Simba. La mwisho kabisa, ndugu zangu waandishi wa habari, kwanza niwahakikishie wale wote ambao ni waandishi wa habari kwamba hawatapata usumbufu wowote kwenye kuingia kwenye tamasha letu. Kila mmoja atapata haki yake na kila mmoja atapata kile ambacho anastahili. Tutajitahidi kuona ya kwamba kila mmoja anapata access ya kuingia na kuja kufurahia tamasha. Achilia mbali tu kwamba mnakuja kufanya kazi, lakini ukweli ni kwamba mnakuja kuenjoy. La mwisho, ndugu zangu waandishi wa habari, wiki iliyopita tulikuwa na kampeni ya kibegi kwa ajili ya kwenda kuzindua jezi ya mnyama juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro. Tunawashukuru wote ambao mlishirikiana nasi. Tayari CEO ameshawashukuru na mimi niwashukuru tena. Kiukweli mmefanya kazi kubwa sana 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 sana. Wale watu ambao walipandisha mlima Kilimanjaro kupeleka kibegi juu ya kilele, tumewaandalia zawadi maalum. Ya kwanza, tumewaalika katika kilele cha siku ya Simba. Kwa hiyo tutawalipia nauli kutoka Moshi, wengi wao pale wanakaa Moshi. Hapa nazungumzia wale sita waliobeba kibegi pamoja na wapiga picha watatu. Jumla ni crew ya watu 9. Wote wale tutawaalika kutoka Moshi Kilimanjaro kuja mpaka Dar es Salaam. Gharama zote hapo zinahusiana na Simba Sports Club, na watapata special time ndani ya Simba Day kutambulishwa na kutambulika kama mashujaa na mashabiki wa Simba kuwapigia makofi. Hiyo ndiyo zawadi yetu kwa wale ambao wamefanya kazi hii ya kuheshimisha mlima wa Tanzania, mlima Kilimanjaro, na kuiheshimisha Simba Sports Club. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu waandishi wa habari, tupokee maswali. Kama tumetosheka basi tukajiandae na uzinduzi.
Tumeridhika.
Ameridhika eh? Ah, niwashe.
Kina Beti.
Nataka niseme nini bwana? Hichi kina kazi yake maalum. Na kina logo ya Simba, msifikiri tumeokota. Hili ni jambo official.
Na jambo la msingi, unapotualika tuje kwenye chombo chako, lazima useme nije peke yangu, nije na convoy, nije na kispi, lazima useme nije na